Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo tutajifunza namna ya kupika pilau kwenye rice cooker. Ni rahisi sana kupika, alafu pilau yake inakuwa ni tamu sana tena sana. Basi wewe kama hujawahi kusubscribe katika hii chaneli yangu, usipitwe na neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti mara kwa mara. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Nimetumia kitunguu kikubwa kimoja kama unavyoona nimekatakata hapo, alafu nimechemsha nyama yangu nusu na robo, nafikiri hii itakuwa nusu na robo. Alafu nitatumia na pilau masala hiyo ya kwenye paketi nimenunua kwa Wahindi. Nimetumia na kiasi kikubwa kimoja nimekatakata slice kama hivyo. Nitatumia spice ya pilipili, sorry, mdalasini mzima na karafuu nzima, hiliki nzima kidogo kidogo nimeweka pamoja na hiyo star na kitunguu saumu na tangawizi mbichi nimesaga kijiko kimoja kikubwa. Tomato paste ama tomato pure utatumia kijiko kimoja, na utatumia binzari nyembamba ama uzile kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Lakini hivi vitu nikitoa kitunguu saumu na hiyo tomato, hivyo vitu vikavu na kwenda kuvipasha moto ili niviweze kuvitwanga ama kuvisaga katika blender yako ya kusagia vitu vikavu. Kama hivyo unavyoona, nitavipasha kwa dakika moja tu kama utakavyoona hapo mimi nafanya. Vikishakuwa tayari vimepashika kidogo kama hivyo dakika moja, utamimina katika sehemu ya kusagia, alafu au kutwanga, utavitwanga kama hivyo ama utavisaga katika kiblenda chako. Basi hapo harufu yake ni inanukia, hata mtu anayepita nje anajua leo kuna pilau mundani. Kama unavyoona mashallah, masala yani ukizichanganya hapo, nimekosa kutia tu pilipili manga kwa sababu kunilitia katika supu ya unga. Kwa hiyo hapo unavyoona nimechukua kitunguu na mafuta, nimetumia kama vijiko vitatu vya chakula, nimetia kile kitunguu saumu nimekaanga, nimechukua na kitunguu maji nimekaanga, nimechukua na hicho kitunguu saumu nimekaanga vile vile. Baada hivyo kuiva na kuwa brown, ndio utatia kitunguu saumu chako, utakaanga kwa dakika moja tu, hakitakiwi kuungua kitunguu saumu. Tayari hii pilau hapo ilipo, kabla hujatia viungo basi inanukia. Tutachukua na viazi vyetu, tutakaanga hapo kwa muda wa dakika 3. Tutachanganya na nyama, alafu tutafunika kwa sababu tunataka vichanganyike vizuri, nyama ishikane iwe nzima nzima kidogo. Ukitia nyama ukikaangia inakuwa na testi, alafu inakuwa inashikana inakuwa nzima nzima, na viazi vinapata hapa kukaangika kidogo, vinakuwa havivurugiki, vinaiva vizuri katika rice cooker. Basi hapo usipime, nimetia na ile masala nilitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo hapo harufu yake, usipime yani. Hadi raha, nakwambia hata mtu anapita nje anajua leo humu ndani kuna pilau inapikwa kwa Asha Yummy. Basi kama hivyo unavyoona, utachanganya hivyo kama dakika moja, halafu utafunika kwa dakika 3. Kwa hiyo tutatia na hiyo tomato paste yetu hapo, utachanganya vizuri halafu ndio utafunika. Hii inasaidia kuleta muonekano mzuri wa pilau yako. Unaweza ukatumia nyanya za kawaida pia kama unavyoona hapo. Hapo tutafunika kidogo, na hapo sasa tumeshachanganya vizuri kama unavyoona. Tutakwenda kuchanganya katika rice cooker yetu. Tayari hapo kila kitu kiko sawa. Nimetumia mchele kikombe kimoja na nusu, niliuroweka, niliuosha nikauroweka. Kwa hiyo nimeshautoa, nimeutia kwenye rice cooker. Ni kikombe cha kimoja na nusu mchele wa basmati, nitatia na chumvi. Utachukua lile rojo lako ulolikaanga kule, utalimimina humo. Sasa hapo ndo pilau tunamalizia. Basi utachukua na supu yako ambayo we mwenyewe utaangalia, utaweka supu kabisa moja kwa moja, ama utaona kama ni kidogo utachanganya na maji. Mimi mchele wangu ni kikombe kimoja na nusu, natakiwa nitumie vikombe vitatu vya maji. Kwa hiyo supu ilikuwa vikombe viwili na maji nimetia kikombe kimoja.
Kwa sababu ni basmati kama ninavyokuambia, na kuwa unaenda kwa vipimo mchele wake. Itategemea na mchele gani unatumia. Hapo nimetumia na ile pilau masala ya packet ile kwa Wahindi. Basi na hapo natia maji kama unavyoona, kisha unachanganya vizuri, unaacha ipikike hapo, usifunue. Ukisha kuchanganya iache ipikike mpaka ikauke yenyewe hapo hapo, mpaka yenyewe rice cooker izime. Ndio utaweza kuutoa wali wako, utautia sehemu yako ambayo utakaopakulia. Hapo nitafunika vizuri, sema rice cooker yangu kwa sababu nimeitumia, nimetoka hicho kimkono chake, kwa hiyo utazuia hapo hewa isitoke nje. Kama unavyoona pilau liko tayari kabisa, mashallah. Mimi nimelitia katika hotpot langu, kwa hiyo hapo tutapakua sasa. Ili nimemimina humo ili nimeweza kuchanganya vizuri ili muone jinsi pilau ilivyochambuka na ilivyonogesha vizuri sana hapo, mashallah. Kwa hiyo nitapakua muone. Kama unavyoona pilau yetu ya rice cooker mashallah nzuri, alafu inavutia sana, viazi vimeiva, inanukia hapo ilipo. Utakula na pilipili yako, kachumbari yako na kadhalika, na vijuisi pembeni, basi utaenjoy pilau yako, hasa ukipika kwenye weekend ndio usiseme. Kama unaona uvivu kupika pilau, basi hapa hutoona uvivu tena kupika pilau hii. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Basi we kama hujawahi kusubscribe katika hii channel yangu, please usipitwe na hilo neno lililoandikwa subscribe, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nzuri nzuri kama hizi zitakazokuwa na kupostia mara kwa mara. Na Instagram naitwa Asha Yummy, vile vile usiache kunifollow wapenzi wangu. Pilau lako ndo kama hivyo, limekolea kila kitu na liko vizuri na limechambuka sana. Enjoy pilau yako hii, na kama una jambo lolote weka comment yako nzuri hapo chini. Shukran sana wapenzi wa Asha Yummy.